Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo mpenzi wa Bambika TV 254. Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama huja comment, make sure una comment. Karibu na tuweze kupakua pamoja. Hii leo tunaangazia uhusiano mwema baina ya Rais William Ruto na jamii ya Somali kuhusiana na swala la usalama wakati ambapo rais anapoteua baraza la mawaziri. Karibu. Rais William Ruto amemteua Amina Mohamed Ibrahim kama mkurugenzi mpya wa idara ya upelelezi wa jinai, ukipenda DCI. Katika notisi ya gazeti rasmi la serikali, Rais Ruto alimtaja Amina kuwa mkurugenzi mpya wa DCI baada ya mahojiano na tume hiyo. Amina amechukua nafasi ya aliyekuwa mkuu wa DCI George Kinoti ambaye alijiuzulu baada ya Rais William Ruto kuchukua mamlaka. Itakuwa vizuri kukumbuka kwamba mkurugenzi anayeondoka George Kinoti alizozana na Rais William Ruto kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Ruto alimshutumu Kinoti kwa kile anataja unyanyasaji wa kisiasa. Aidha, Kinoti alitoa barua yake ya kujiuzulu, lakini usilolijua ni kwamba tangu Rais William Ruto achukue uongozi wake, Rais William Ruto tangu achukue uongozi wa mamlaka ni kwamba alipokuwa akiteua baraza la mawaziri upande wa ulinzi, alimteua Aden Duale kama waziri wa masuala ya ulinzi. Ikumbukwe kwamba Aden Duale ni mwenye asili ya Wasomali, na sasa Rais William Ruto pia amemteua Amina Ibrahim Mohamed kuwa mkurugenzi wa DCI ambaye mwenyewe pia ni mwenye asili ya Msomali hapa Kenya, ishara kwamba kuna jambo ambalo limefichika ndani ya jamii ya Somali na Rais William Ruto kuhusiana na usalama. Turejee kule nyuma ambapo mwaka wa 2004 hadi mwaka wa 2009 aliyekuwa kamishna wa polisi aliyejulikana kama Meja Jenerali Mohamed Hussein Ali ambaye alihudumu kama kamishna wa polisi hapa Kenya. Na enzi zile ni kwamba masuala ya ugaidi ama visa vya ugaidi havikuweza kushuhudiwa kwani vilipungua. Je, ni ukweli kwamba jamii ya Somali ina tajriba kubwa katika masuala ya usalama? Wachilia komenti kwako pale chini, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, itakuwa vizuri tena sana. Na kufikia hapo ndipo natamatisha. Kumbuka kushare, kulike na vilevile kucomment. Hii ni Bambika TV 254.